Wachezaji watakupa matokeo. Umeona? Nimeona mpira.
Unadhani walikuwa bora sehemu gani hasa?
Yanga alikuwa bora kiungo. Baada ya kufanya mabadiliko, alivyomwacha Aucho, Aucho ndo kabadilisha kila aina ya mchezo. Aucho ndo kakamata dimba. Aucho ndo kamaliza kila kitu.
Umesema mpira sio longolongo, mpira usajili ufanye vizuri. Kuna sehemu kuna longolongo.
Viongozi wetu si Mangungu, Twayageni kiukweli wanatukwamisha. Kiukweli kabisa.
Kwamishaje sasa?
Kwanza usajili na kila kitu. Simesikia leo sio anaongea. Kwa hiyo anaongea na waandishi wa habari anawaambia kwa sijui wadai bora elfu ishirini, milioni 20. Sio kweli. Timu wachezaji wanadai pesa nyingi. Timu haina umoja. Timu imetoka hapa imeenda kusini. Hamna wana kusini wote, mwanachama wote wa kusini alioshirikishwa na ile timu. Wanachama wote wa Simba kusini hamna alioshiriki ile timu. Timu ibaki na Mangungu na Twayageni. Lakini sisi ndio tunaumia. Umeona? Kiukweli sisi ndio tunaumia.
Watani zenu wana shine tu.
Unaona si kama hivi? Kwani nani huyu nani engineer? Sikapesti kwa Simba, kaangalia Simba imeenda vipi miaka minne na mimi nafanya hivi. Wewe umeahidi unamleta Manzoki, hujamleta Manzoki. Unamleta nani Miquissone, hujamleta Miquissone. Unamleta Adebayo, hujamleta. Mwenzio engineer yeye alikuahidi, yeye anafanya. Mpira ni kufanya. Yaani mpira hauna mambo mengi. Mpira ni vitendo brother.
Takiwa muwaige sasa hivi wao.
Sasa hivi inabidi tuaige, ndio maana mimi nimekuja mpirani. Umeona, kwa sababu mimi ligi inaanza nilikuwa na kilo 80. Sasa hivi nina kilo 55.
Umepungua uzito?
Si unaona ndugu yangu? Si unaona uzito umepungua.
Bila kombe msimu huu.
Bila kombe msimu wa pili. Na wale viongozi kama watakaa misimu mitano, sisi misimu mitano tunapiga hivi hivi, hatuna kombe. Inauma kiukweli.
Inaumiza. Nini kifanyike?
Sana sana ndio. Ndio hivyo viongozi waitathmini. Umeona timu za wenzetu Arabu, kama timu ifanye vizuri uongozi zima unaachia. Wanakuja wengine, wewe umeshindwa au si? Wewe mzazi umeshindwa. Kaa pembeni wasubiri wenzio waje wafanye mambo mengine.
Lakini hela ipo Msimbazi.
Pesa ipo. Na nakwambia Simba sio kukosa pesa.
Bilioni 20 zile.
Hiyo bilioni 20 haina, yaani achana na bilioni 20. Simba pesa ipo. Simba sio kukosa ufadhili wa kusajili wachezaji. Lakini viongozi wetu ndio nyongongo. Umeona? Hivi ndio na viongozi tu. Umeona?
Bana, shukrani sana.
Nashukuru ndugu yangu. Pamoja sana. Sajili vizuri, wachezaji watakupa matokeo. Umeona? Nimeona mpira.
Unadhani walikuwa bora sehemu gani hasa?
Yanga alikuwa bora kiungo. Baada ya kufanya mabadiliko, alivyomwacha Aucho, Aucho ndo kabadilisha kila aina ya mchezo. Aucho ndo kakamata dimba. Aucho ndo kamaliza kila kitu.
Umesema mpira sio longolongo, mpira usajili ufanye vizuri. Kuna sehemu kuna longolongo.
Viongozi wetu si Mangungu, Twayageni kiukweli wanatukwamisha. Kiukweli kabisa.
Kwamishaje sasa?
Kwanza usajili na kila kitu. Simesikia leo sio anaongea. Kwa hiyo anaongea na waandishi wa habari anawaambia kwa sijui wadai bora elfu ishirini, milioni 20. Sio kweli. Timu wachezaji wanadai pesa nyingi. Timu haina umoja. Timu imetoka hapa imeenda kusini. Hamna wana kusini wote, mwanachama wote wa kusini alioshirikishwa na ile timu. Wanachama wote wa Simba kusini hamna alioshiriki ile timu. Timu ibaki na Mangungu na Twayageni. Lakini sisi ndio tunaumia. Umeona? Kiukweli sisi ndio tunaumia.
Watani zenu wana shine tu.
Unaona si kama hivi? Kwani nani huyu nani engineer? Sikapesti kwa Simba, kaangalia Simba imeenda vipi miaka minne na mimi nafanya hivi. Wewe umeahidi unamleta Manzoki, hujamleta Manzoki. Unamleta nani Miquissone, hujamleta Miquissone. Unamleta Adebayo, hujamleta. Mwenzio engineer yeye alikuahidi, yeye anafanya. Mpira ni kufanya. Yaani mpira hauna mambo mengi. Mpira ni vitendo brother.
Takiwa muwaige sasa hivi wao.
Sasa hivi inabidi tuaige, ndio maana mimi nimekuja mpirani. Umeona, kwa sababu mimi ligi inaanza nilikuwa na kilo 80. Sasa hivi nina kilo 55.
Umepungua uzito?
Si unaona ndugu yangu? Si unaona uzito umepungua.
Bila kombe msimu huu.
Bila kombe msimu wa pili. Na wale viongozi kama watakaa misimu mitano, sisi misimu mitano tunapiga hivi hivi, hatuna kombe. Inauma kiukweli.
Inaumiza. Nini kifanyike?
Sana sana ndio. Ndio hivyo viongozi waitathmini. Umeona timu za wenzetu Arabu, kama timu ifanye vizuri uongozi zima unaachia. Wanakuja wengine, wewe umeshindwa au si? Wewe mzazi umeshindwa. Kaa pembeni wasubiri wenzio waje wafanye mambo mengine.
Lakini hela ipo Msimbazi.
Pesa ipo. Na nakwambia Simba sio kukosa pesa.
Bilioni 20 zile.
Hiyo bilioni 20 haina, yaani achana na bilioni 20. Simba pesa ipo. Simba sio kukosa ufadhili wa kusajili wachezaji. Lakini viongozi wetu ndio nyongongo. Umeona? Hivi ndio na viongozi tu. Umeona?
Bana, shukrani.